Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Hamdan libari al-anam thumma as-salatu wassalam ma naha fi dawhin hamam ala ar-rasul al-arabi wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi ala mamar al-hiqabi. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulah wa adhuma fi aliyai sama, na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ikhwata la majid, tukiwa bado twazidi kukumbushana kwenye zile darsa zetu za kila mara kunako kufanya maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwakumbuka darsa iliyotangulia katika maandalizi mazuri tuliowahi kutangulia kuyabainisha, ambaye Muislamu yapaswa ashikamane nayo kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala zima la kukithirisha toba na istighfar. Tuligusia aya moja mbili tatu na hadithi mbili tatu. Bila shaka leo tutaendelea kutaja sababu nyingine au namna nyingine ambaye bila shaka Muislamu yuwapaswa kushikamana nayo kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sababu yenyewe kama wanavyotuambia wanawavyuoni, akthir min ad-du'ai, kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akthir min ad-du'a, kithirisha sana dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yuballighaka shahra Ramadan wa anta tatamatta'u bisihhati wal afiyah. Kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukujalia uudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa unaburudika uko vizuri kiafya na kisiha, ili mwezi mtukufu wa Ramadhan utakapowadia, utakapoingia, uwe mchangamfu kunako swala zima la kutekeleza ibadati za hapa na pale, kwani bila shaka mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kukithirisha ibadati. Kwa hivi sasa tukiwa tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe ni mwenye kuudiriki mwezi huo, kwani bila shaka ulama kama alivyonukuu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Maarif akisema ya kwamba kana salafu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan, ya kwamba salafu salih walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi sita kabla awajalie wawe ni wenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni vile vile pia wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi sita baada awakubalie ibada zao walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwanachuoni aitwaye Yahya ibn Abi Kathir yuwasimulia akisema, wakana min duaihim, na jumla wa dua zao walizokuwa salafu salih wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala wajalie wawe ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa dua walizokuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni dua kama hii: Allahumma sallimni ila Ramadhan wasallimhu li watasallamhu minni mutaqabbala. Tizama dua hii, Allahumma sallimni ila Ramadhan, ya Rabbi nakuomba unibakishe salama mpaka Ramadhan kuwadia. Ya Rabbi nakuomba unijalie niendelee kubakia salama, niko na afya, niko na hali nzuri mpaka nitakapo udiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana Allahumma sallimni ila Ramadhan. Vile vile wasallim li Ramadhan, ya Rabbi nakuomba unikabidhishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, niweze kuudiriki mwezi ule ili niwe ni mwenye kufanya ibadati mbalimbali. Vile vile wakisema watasalamuhu minni mutaqabbala, ya Rabbi vile vile nakuomba uupokee mwezi huo wa Ramadhan kwangu mimi ukiwa umekubali matendo yangu yote niliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni mojawapo wa dua ambazo salafu salih walikuwa wakikithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awe ni mwenye kuwajalia wawe ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata la majid, swala zima la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada ambayo ni nzito, na ndani ya Qur'an ukisoma Suratul Mu'min au Suratul Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala yasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeni nitakuitikieni, nitakujibuni dua yenu. Na kwenye Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yasema Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, waja wangu watakapokuuliza wewe Muhammad kunako mimi, basi waambie fa inni qarib, ya kwamba mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, huwa najibu dua ya mwenye kuomba pale anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuhakikishia swala zima la kujibu dua zetu, ili mradi tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu atazikubali. Na ndio maana mafundisho ya Mtume swalla sallam anatufundisha tukiwa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuko makini kwenye dua. Mtume swalla sallam yasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mna yaqini ya kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mna yaqini ya kwamba Allah atajibu dua zenu. Vile vile Mtume swalla salam akasema, wa'lamu, na mtambue ya kwamba anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yastajibu du'aan min qalbin min rajulin qalbin qalbuhu ghafilin lahin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua. Dua ya nani? Ya mtu ambaye anaomba hali ya kuwa moyo wake umeghafilika, anaomba hali ya kuwa moyo wake haupo, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini moyo uko mahala pengine. Kwa pale unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako, nafsi yako, fikra zako, mawazo yako yote yako pamoja, unamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba dua ya khushu', ya tadhallul, ya unyenyekevu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Tadarruan, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni Mola wenu mkiwa wanyenyekevu. Sio unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa huku moyo wako umeghafilika, hauna hili wala lile, unaomba lakini hata moyo uko sehemu nyingine. La, kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako mashallah uko hadhir, ili dua yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo utapata sababu ya dua nyingi za watu kutokubaliwa. Maanake utamkuta mtu yamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa fikra zake na mawazo yake yako mahala pengine. Mtu kama huyu bila shaka dua yake kwa Allah haikubaliwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tuelekeza tumuombe Allah hali ya kuwa tuna yakini ya kujibiwa na Allah, na tutambue Allah hakubali dua ya mtu ambaye moyo wake pale anapomwomba Allah bila shaka umeghafilika, hauko hadhir, bila shaka mtu kama yule dua yake haikubaliwi. Kwa hiyo tukithirishe sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika dua zetu tuombe dua kama alivyosimulia Yahya ibn Abi Kathir, Allahumma sallimni ila Ramadhan wasallimhu li watasallamuhu minni mutaqabbala. Kwa haya machache tuishie hapa, na takuja tena kwa darsa nyingine ijayo inshallah kuendelea kubainishiana miongoni mwa hatua ambazo twapaswa tushikamane nazo kwa ajili ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa ajili ya maandalizi mazuri ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.